Hello.
Halo, habari yako?
Eh. Nzuri sana.
Mi naitwa Emmanuel Mwashumbe, mwenzangu anaitwa Sugar Boy.
Mm.
Tunakupigia simu kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Eh.
Naona umetumia SMS ya kesi mashinani.
Eh.
Ongea na sisi tukusikie, toa sauti. No, unaitwa nani?
Mimi naitwa Nancy Cheruto.
Nancy Cheruto.
Eh.
Kutoka upande gani?
Kutoka saidi ya Murang'a.
Habari ya Murang'a, Nancy.
Nzuri sana.
Sasa
Eh.
hii kesi yako tuendelee nayo?
Eh.
Okay, kama umetupatia ruhusa tuendelee nayo. Prosecutor, nipatie faili au Nancy?
Faili ya Nancy ndio hiyo.
Patie faili ya Nancy, faili ya Nancy.
Ah. Get it, get it, get it, get it, get it, get it.
Faili ya Nancy, faili ya Nancy. Faili yake ni file number G10.
G10, G10.
Faili yako ni G10, eh?
Eh.
Faili yako ni G10 imepatiwa na prosecutor. Wacha niangalie charge sheet yako ni gani, ni kitu gani ambacho unashtaki.
Eh.
Umesema kwamba kesi mashinani, nataka kurudiana na mzee wangu.
Mm. Eh.
Nambari yake ndio hiyo.
Mm.
Hiyo ndo kesi yako?
Eh.
Na ni kuongea, utaongea katika koti by the way, wacha mambo ya Utaongea ama tuachane na hii kesi?
Nitaongea.
Utaongea?
Eh.
Toa sauti tukusikie. Sasa nataka useme na hapa kwamba
Na hapa ya kwamba
mimi Nancy,
mimi
chochote nitaambia court number 9 kitakuwa ni cha ukweli na ukweli mtupu.
chochote nitaambia koti namba 9 itakuwa ya ukweli na ukweli mtupu.
Ewe Mungu nisaidie.
Ewe Mungu nisaidie.
Kwa mpigo tena zaidi, silent in court. The court is about to begin. Tupatie kesi yako ni gani?
Ilikuwa mwaka jana, tulikuwa mzee wangu tulikuwa tumeoana naye.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna tu kitu ilitokea tukaachana naye.
Kitu ilipotea wapi?
Alinipangia uongo fulani.
Ati? Yeye alikupangia uongo fulani.
Alinipangia ati sijui kuna mtu anakujanga hapa ati yeye akienda kazi niko naye kwa nyumba.
Ehe. Ehe.
Hivyo tu mimi naye nikakasirika. Sasa kama ni uongo nikaenda kwetu.
Unajua mahakama si pahali pa kudanganya na mahakama si pahali pa kuongea uongo. Je, ni ukweli kuna mtu alikuwa anakuja kwa hiyo nyumba?
Hakuna mtu.
Na hiyo uongo ilipangwa kwa nini? Mbona alikupangia hiyo uongo?
Kwa sababu yeye alikuwa anafanya kazi.
Ehe.
Hata mimi nilikuwa nabaki nyumbani.
Ndio. Hii story paka akaamua kupangia uongo na kusema kwamba kuna mtu anakuja nyumbani ilitokea wapi?
Hasa kunishuku tu, lakini mi hakuna mtu mwenye anakuja, mi kunishuku shuku tu.
Ni kitu gani kilimfanya paka aanze kukushuku? Ni nini aliona hiyo paka akaanza kushuku?
Yaani alikuja, alikuwa kama anakujia kwa kazi.
Ehe.
Labda nimeendako sokoni, nimeendako kusonga nywele.
Ehe.
Sasa anipati nyumbani ndio anasema sasa ati labda mpango ya kando.
Oh, kama umeenda sokoni na kadhalika, sipokupata nyumbani anafikiria umeenda kwa mpango wa kando. Sasa kama ulitoka nyumbani ukaenda kwenu, mbona unataka kurudi?
Sasa amenibombadea, sasa nikasema wacha tu.
Wacha urudi. Tangu utoke nyumbani na kwenda kwenu umekaa kiasi cha muda gani?
Niliendanga mwezi wa 11 mpaka saa hii.
Mwaka uliopita. Kwa hivyo umekaa kwenu nyumbani kwa miezi kama 11.
10. Mm.
Na huko nyumbani wewe hakuna chochote kilitokea?
Hakuna.
Ukweli? Mko na mtoto na huyu jamaa? Mlikuwa mmeoana kwa kiasi cha muda gani?
Tuliona mwaka mmoja.
Mwaka moja peke yake. Mtoto yuko na nani?
Hakuna baba yake.
Mtoto yuko na baba yake. Kwa hivyo yeye hajaoa tena.
Ajo, sasa juzi mimi nilienda kuangalia mtoto. Ndio akanikatalia sasa hata hataki nitoke. Sasa mimi naye nikasema lazima hii kesi wafanye solution.
Kwa hivyo wewe uko wapi sasa hivi?
Niko naye.
Uko kwa bwanako. Na sasa usharudi, tunafanya kesi ya nini na umerudi tayari? Tungefanya kesi kama hujarudi.
Nilikuwa napangia kurudi nyumbani.
Uko unapanga kurudi nyumbani?
Mimi nilitaka tu nichukue mtoto.
Wewe uko unataka lakini si umesema kwamba umeamua uregee kwako nyumbani?
Nilitaka tuombane msamaha turudiane naye.
Kwani ile siku uliregea hamkumzungumza hii maneno, hamjaketi chini mkazungumza mkaombana msamaha?
Hata tukizungumza hatuelewane naye.
We tangu rudi unalala wapi?
Nalala kwa jirani, mimi sitaki hata maneno yake.
So nataka hii kesi tuifanye vipi yani? Mbona umemshtaki kwa hii kesi?
Nataka sasa muongeleshe turudiane.
Wewe nikuulize aje? So tangu rudi hamjaketi chini mkaongea hii story?
Nitakiti kwa sababu ya anaendanga kazi, mi nabaki kuanzia yeye akienda, mi nakuja pale skuli yangu, yeye akirudi mi natoka naenda.
Ehe.
Wewe umesema unataka tukumuongeleshe mrudiane, si ndio? Na unasema yeye amekubembeleza, wewe unakataa.
Mi nilitaka tu atufanyie kesi alafu
So, ngoja nikuulize aje. Ni kitu gani unataka kusikia kutoka kwako ndo kutoka kwake ndo mregeleane?
Nataka tu arekebishe hiyo tabia yaani ya kuanza ati niko na mtu mwingine.
So unataka sisi tumwambie alafu leo uregee nyumbani ulale kitandani kwako. Hivyo tu? Okay, ni sawa, tutakufanyia hiyo.
Mnatumia koti vibaya.
Mnatumia koti vibaya lakini
Mnatumia koti vibaya tu.
Mnatumia koti vibaya. Okay, namba yake ya simu ni gani? Ni 07?
Ni. Simu ni.
Eh?
Simu ni.
O, simu ni hiyo moja.
Yeye yuko wapi?
Ndio ule.
Ampelekee simu. Hai, yani hii koti lakini mnaitumia vibaya sana.
Sasa sielewi. Sasa wanataka walale pamoja.
Sasa tumuongeleshe alafu ndo walale pamoja leo.
Na namuona ndo yule pale.
Ai.
Hello.
Halo baba. Habari yako?
Niko mzima.
Mimi naitwa Mwashumbe na mwenzangu anaitwa Sugar Boy. Tunakupigia kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Yeah.
Hii inaitwa KesiMashinani.
Yeah.
Bibi yako amekuleta ndani ya court number 9, anasema kwamba muko na kesi kati ya wewe na yeye.
Kuna kesi kidogo ilitokezea.
Hii kesi ni gani?
Hii kesi mimi ndio namshuku.
So sasa nini kimebadilika? Si bado utamshuku tu?
Hapana.
Nini imebadilika?
Nilikuja kuona hii maneno ni kama ya uongo tu.
So unataka aje?
So mimi nilitaka tu turudiane naye kwa sababu amekaa nje na ameniachia mtoto na ni mtoto ni mtoko.
Ehe.
So nilitaka tu akuje turudiane
Ehe.
and then tuishi maisha yetu tu kama kawaida.
Na usumombe msamaha haraka haraka tumalize hii maneno. Ama nikuweke ndani nani? Unataka nikuweke ndani?
Hapana, msiniweke.
No, nikuweke ndani.
Hapana.
Unataka nikulipishe faini?
Hapana.
Kwa kupotezea koti muda. Muombe msamaha haraka haraka tumalize hii kesi. Halo?
Hello, nakusikia.
Muombe msamaha tukisikia mbele ya mahakama.
Hello.
Si yuko hapo?
Ako hapo.
Muombe msamaha, mwite majina yake yote matatu.
Nancy Cherop.
Mwite majina yote matatu na utoe sauti nani?
Nancy Cherop Jeruto, naomba msamaha kwa kusema vibaya, lakini kuanzia leo sitarudia tena.
Ndio?
So mimi nataka turudi pamoja, tuishi pamoja, ili tulee mtoto wetu.
Na ukiregelea tena?
Nancy Jeruto, naomba turudiane pamoja, tulee mtoto wetu, na hii maneno tena haitatokezea tena.
Asante sana. Patia bibi yako simu hapo.
Hello.
Nancy, umesikia hiyo? Sasa umetosheka? Kwa hivyo leo utalala kwa kitanda yako? Okay, ni sawa sawa.
Haya, nendeni mkalale saa hii tayari.
Nendeni mkalale saa hii basi, sawa sawa.
Saa hii tayari tu.
Sawa sawa.
Shikaneni mikono mwingie kwa nyumba.
Sawa.
Tuko mbele pamoja.
Moja.
Hii lakini wametutumia vibaya.
Wanatumia koti vibaya sana hii. Misuse of the office of the court.
Yaani unakuja kotini hati ndio upatiwe ati ruhusa sijui ati ndio ukalale.
Surely.
Lakini pia okay, like no problem bara. No problem.